Shehe, swali lake kubwa. Mshafahamu? Shehe, swali lako ni zuri, lakini umelileta pahala sipo, muda hautoshi, lahitaji ufafanuzi mkubwa sana hilo jambo. Shehe auliza, kuna wale watu wanaogeuza ndama wakanyonya, mshaelewa eh? Na tumeambiwa madhi yanatoka kwenye mudaaba, si ndio? Kwa hiyo ina maana wakifanya mudaaba yatoka, na wengine ndio wanakuwa kama mua vile. Vipi? Mimi wale tuliache shekhe hili inshallah eh? Tuliache eh? Lakini tu tuliekee nini kwamba hapo sasa na wewe pia tia akilini. Kuna maulama wengine wamesema yafaa, sasa wengine hawafai. Mimi nahisi haifai kwa sababu kama hizo. Tena wengine bwana wameona manake wanaingia kwenye uzungu za maana mambo ya uzungu uzungu, si ndio? Hukumu ishaonyesha kwamba hivyo vitu ni nasi, halafu wewe ukapeleke mdomoni shekhe. Vipi shekhe? Mtihani eh? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kustanji bil yamin, si ndio? Kakataza kustanji kwa nini? Bil yamin. Mtu anapoenda kujisaidia haja ndogo au kubwa, asisi hata haja ndogo atakushika ile gearbox, sipo eh? Hakutakiwi usishike kwa mkono gani? Wa kulia. Unajisaidia haja ndogo, si kustanji ile, wajisaidia usishike kwa kulia, si ndio? Sababu nini ya kutokushika kwa kulia? Kumetajwa sababu nyingi tu. Wengine wamesema kwa sababu mkono wa kulia ni mkono wa tasbihi wa kumdhukuru Allah, pia ni mkono wa kupeleka, wa kutoa na wa kusalimiana na kila kitu eh? Kwa sababu pia kuna ikhtilafu, wanasema je, itakuja swali nyingine, kwani kutoa tasbihi yafaa mikono yote? Habari nyingine wengine wanasema haifai, ni kulia tu eh? Tayari eh? Kwa hiyo haitakiwi kwa sababu mkono wa kulia una mambo matukufu matukufu, kumdhukuru Allah, sijui kutoa, kutaka mpokea kitu watu wana kwa huu. Sasa tena usishikeshike huu. Sasa ikiwa kumbe kwa mambo haya umekaza kushika, si ndio? Hauo mdomo uje nao, si ndio unatamka Qur'ani, au sio? Uzo azikari zote zifanywa na huo mdomo na mengine, si ndio? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam naf'am wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin rabbil alamin.